Melissa TV tuko katika hii boma ya wanaita Boma Yangu ambayo imefunguliwa leo hii na Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ndiye rais. Na leo hii tumefanikiwa zaidi hata kuingia ndani ya nyumba hizi ambapo tuko na mmoja ambaye ni mkulima wa chini ambaye anakaa kule Mukuru kwa Reuben ama ukipenda Reuben. Na leo hii tungependa tuambie kwamba wakati rais ameingia mahali hapa kisha baadaye akawakabidhi kifunguu, ni nini ambacho labda wamekiona kizuri, labda wanaona kuna tofauti gani? Manake tukiwa huko chini wananchi wengi wanasema kwamba labda nyumba hizi zinachukuliwa na watu ambao kidogo labda ni wale wako kwa serikali, labda sio wale wananchi wa chini. Je, Mheshimiwa Caleb, Bwana Caleb ama nikikuita mheshimiwa, je, jaribu kuelezea Melissa TV na wale wanaoifuatilia kwamba nyumba hizi vile umeziona vile umepewa, ile uvumi tumekuwa nayo katika huko chini na vile iko sahihi, unaona kuna utofauti ama hakuna utofauti?
Okay, asante sana. Mimi kwa majina ni Caleb Omare Obiero. Mimi ni mkaaji wa Mukuru kwa Njenga. Sasa hii mambo mko nayo na uvumi eti huyu rais eti apeani manyumba. Manyumba ziko hapa, ukiangalia vizuri hapa ndio kwangu. Ukiangalia nyumba yangu ni AA 217. Ni nyumba ya ukweli na niko karibu tu kukabidhiwa ufunguo rasmi saa hii. Saa hii ni vile tu nyumba yangu ndio imetumika kama store, lakini ni nyumba za ukweli. Hakuna haja watu kudanganywa eti hakuna manyumba. Manyumba ziko. Mimi ni mmoja wao ambaye ninakuhakikishia kusema kwamba hii manyumba ziko na ni manyumba za ukweli.
Kidogo labda ukielezea wale wanafuatilia channel hii ama kwenye TV hii, labda wengi wanajiuliza, haswa wale wako kule mashinani, unajua tena wanauliza nyumba hizi labda zilipeanwa namna gani, huyu mtu aliweza kuipata namna gani, wapo alikuwa anaishi kijijini, ni njia gani aliyotumia? Manake wengi wanaona ile namba ya *832 ama 832 reli ukipenda, wanaona ndio imewekwa, lakini ukiwafafanulia labda ile njia ambayo uliitumia mpaka kufika mahali hapa ni njia gani?
Sasa hii namba yenye imeandikwa hapo kwa hiyo kifunguo kubwa *832#, hiyo ndio namba yenye unafinya peke yake, alafu kisha baadaye unafunguliwa menu ya kuregister katika huu mpango wa Affordable Housing Corporation. Sasa hii maneno sio uvumi. Wananchi wenzangu, kama mko tayari, hebu kimbia nenda uweze kuregister, kisha baadaye uweze kupata nyumba. Nyumba si ya uongo, nyumba ni ya ukweli kabisa, sababu sisi tuliweza kumwamini rais wetu na tukafuatilia mipango yote kulingana na steps vile kutokana na kuregister, tukaendelea mbele vile walikuwa wanatutumia message na hizo message tukaisikia zote mpaka sasa. Siku ya leo ndio hii siku tuko na furaha, tumeshaingia kwa manyumba. Ndio hiyo mtangazaji.
Bila shaka amekuwa ni Caleb, amekuwa tu kidogo anatuelezea jinsi vile aliweza kupata nyumba hizi na jinsi vile ameweza kuipata siku ya leo, na wengi wako na furaha, manake hii ndio siku ambayo rais amekuwa mahali hapa na kufungua nyumba hizi kirasmi. Wacha pia tukaweze tu kusonga mahali pengine ili tukaone mkazi mwingine ambaye labda yuko karibu na nyumba yake, kisha baadaye akaweze kutuelezea. Asante sana Bwana Caleb, na ukuwe na wakati mwema.
Okay, asante sana.